Uumbaji wa kila kitu. Kitabu cha pili kinaitwa Kutoka. Kutoka ni kitabu ambacho kinaongelea ile jamaa iliyokuwa imechukuliwa utumwa Misri na ikaondolewa Misri. Kitabu cha tatu ni kitabu cha mambo ya Walawi. Kitabu cha mambo ya Walawi, Mungu anawafundisha wale watu kumwabudu Mungu. Na baada ya kufundishwa kumwabudu Mungu, kitabu kinachofuata ni cha Hesabu. Mungu anaagiza watu wote wahesabiwe. Kwa hiyo swala la hesabu ni swala la kibibilia la kimungu na ni vizuri tukahesabiwe kama Wakristo. Watu wana imani mbalimbali. Kuna imani za watu wengine hawatoi damu, hawaongezi damu. Wanasema kwa kutoa damu ni dhambi, ni vibaya, hata ukiugua usitoe damu. Hizi ni imani za ajabu ajabu kidogo. Sasa imani za watu wengine hata kuhesabiwa, eti mkiwahesabu watu sio watakuwaje? Hapana, Daudi alihesabu ikawa makosa, ilikuwa ni jambo jingine, sio sensa kama hii. Wakati wa sensa kama hizi kuna mambo yanazaliwa. Unakumbuka wakati wa Herode, sensa ya Herode ndipo Yesu akazaliwa. Kwa hiyo inawezekana kwenye sensa hii kuna kitu Mungu atalibariki pia na taifa. Kwa hiyo niwaombe tuwe tayari kuhesabiwa. Nimewahimiza mchungaji wenu muwe tayari kutoa hesabu. Asante.